Asante Bwana kwa sababu ya neema hii, sababu ya kibali hiki. Tunaamini wewe ni Mungu ambaye haujawahi kushindwa. Hata leo Mungu unaenda kujitukuza, unaenda kujidhihirisha kati yetu mahali hapa. Tunayo imani kabisa ya kwamba Mungu unaenda kusema nasi, unaenda kutubadilisha, unaenda kutufinyanga. Sarabasate sarabazatose jirimanderebosika. Paza sauti yako, sema covenant prayers. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 9. Paza sauti yako, sema mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu. Kwa hiyo Mungu anathibitisha agano. Kuna watu hapo ukiwauliza wewe una agano gani na Mungu, hana agano moja hata na Mungu. Lazima ujue Mungu tuliye naye ni Mungu anayeshika maagano. Muombaji yoyote yule aliyefanikiwa kimaombi, lazima kuna mahali alikuwa na agano, alikuwa na maagano na Mungu, na kupitia hayo maagano akawa anamuomba Mungu na Mungu akazidi kuyathibitisha. Mgeukie jirani yako muulize, una agano gani na Mungu? Shike mkono muulize, una agano gani na Mungu? Mgeukie na mwingine muulize, una agano gani na Mungu? Muulize, what is your covenant with God? Kwa hiyo kama wewe haujaamua kuwa na agano na Mungu, mizimu itaamua kuwa na agano na wewe. Wachawi wataamua kuwa na agano na wewe. Ndio maana kuna watu tukiwa tunawaombea, unasikia mapepo anasema huyu ni wa kwetu, huyu hatuwezi tukamwachilia kwa sababu ana vitu vyetu. Kwa lugha nyingine, vitu vyao ni maagano yao. Kuna bado maagano yanafanya kazi ndani yako. Ndio maana hiyo laana haiwezi kukuachilia. Ndio maana hayo mapepo hayawezi kukuachilia. Mungu akabatilishe maagano yote ya mizimu yanayokaa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akabatilishe maagano yote ya kichawi yanayokaa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akabatilishe maagano yote ya kimagonjwa yanayokaa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jioni ya leo ukafanye agano jipya na Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo kama wewe hauna agano na Mungu ambalo unaliimarisha kila siku na kila saa kwa njia ya maombi, basi kuna agano ambalo mizimu wanalo na wewe, na hilo agano wanaliimarisha kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweka agano na Mungu, unamwambia Mungu, hii biashara ukiifikisha level fulani nitasapoti kazi yako kwa kiwango fulani. Hayo ni maagano. Na Mungu kwa sababu anapenda na anatunza maagano, lazima atakujibu ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Kwa hiyo kuna watu hapa kuna viwango bado hawajavifikia kwa sababu hawana maagano na Mungu. Ukitaka level fulani kwenye maisha yako iweze kutokea, lazima uanze kuwa na maagano na Mungu. Unaandika na unaomba, unamwambia Mungu, ukitenda 1 2 3, nitafanya 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hakika Mungu atatenda, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu anayeshika, ni Mungu anayeimarisha, ni Mungu anayethibitisha maagano ulionayo na yeye. Sema amina. Hayo maagano ya magonjwa yakateketee kwa jina la Yesu. Hayo maagano ya mizimu yakateketee kwa jina la Yesu. Hauwezi ukaogopeka kama hauna maagano na Mungu hata siku hiyo. Hata siku moja. Never. Watu wote wanaoogopeka katika ulimwengu wa roho ni wale watu ambao wana maagano na Mungu. Hao ndio watu wanaoogopeka.
Lakini ikiwa wewe hauna agano na Mungu, hauwezi ukaogopeka. Kwa sababu hata Labani, Biblia inasema Labani alipokuwa anamfuata Yakobo, alipokuwa anamwendea Yakobo, Mungu akamwambia Labani kwenye ndoto, usisubutu ukamgusa mtumishi wangu Yakobo kwa sababu nitakuua. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia adui yake na Yakobo? Alikuwa anamuonya adui yake na Yakobo. Alikuwa anamuonya mjomba wake na Yakobo. Anamwambia Labani, usimguse, usimguse. Kwa sababu Yakobo alikuwa na maagano na Mungu. Kuna wengine hapa adui zako bado hawajapokea warning kwa sababu wewe hauna maagano na Mungu. Ukiwa na maagano na Mungu, Mungu ataanza kuwapa onyo hao maadui wanaokuinda wewe, hao maadui wanaokufuatilia wewe, wataanza kupokea warning katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mahali popote walipo wanaenda kuonywa katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu, sema Mungu nisaidie niweze kuwa na agano, niweze kuwa na maagano na wewe usiku na mchana. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe, ninaomba uniwezeshe niwe na maagano thabiti.
Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga, Wahamanati, Hamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga, Wahamanati, Wahamanati, oh Wahamanati, Wahamanati, Siyabonga.
Pigie Bwana Yesu makofi ya sifa. Shangilie Yesu kwa makofi.